Siku nikiwa naoa nitasema kwamba mbele ya Habibat ya Alazizi nitasema kwamba niliwaamrisha wahandisi wa Firauni wanakshi jina lako kwenye kila piramidi, maana watakaokuja kwenye siku ya harusi utawakonga za ufuadi. Mi nitacheka na kuterema, maana nitaitimiza ahadi, kwa sababu siku ya harusi wewe ngozi yako itatamalaki vitu vya dhahabu, hina za Uturuki, abaya za Dubai na Ugiriki zitaipamba ngozi yako mahabubu.
Mashaallah.
Mie mshairi nitalinakshi jina lako kwenye wino wa dhahabu katika maktaba za Kiarabu, maana hata wanafalsafa watamithilisha huba letu na tarihi na hadithi ya pendo letu kwenye vyao vitabu. Unajua, kwa sababu mimi sikuwa na elimu yoyote, japo nikajitahidi niwe bayani, nikazunguka kote ulimwenguni ughaibuni, nikajifunza ushairi na kunena, nikusifu wewe ayani ayuni, maana tangu tu nilivyokuona huenda ningalikuwa muhuni.
Naam.
Wakikuuliza we ni nani kwangu, waambie you are my number one, mja pekee uliyeshushwa hurulaini duniani. Waambie we ni mlinzi wa huu moyo uliowahi kujeruhiwa, we ni mpishi usiye mchoyo nami chakula kilicho tayari kuliwa. Waambie mi ni nyuki nilindaye buyu la asali, mwanafunzi mtiifu, mtawala wako ni mijuzu, tuifanye mahafali. Na wakizidi kukuchimba zaidi, kujua kuwa una date na nani, waambie una date na mtoto mbichi mbichi au unatoka na mtoto mbichi mbichi, maana sio unajua kupika tu, bali natendea haki mapishi.
Naomba nimjibu. Kumradhi.
Mjibu, unataka umjibu?
Ndio.